Mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe Daktari Francis Michael. Ninyi mmekaa mkagundua kwamba kupitia taaluma zetu tunaweza tukatengeneza fursa zetu pamoja na vijana wenzetu wengine. Hongereni sana. Kupitia taarifa yenu mmesema kwamba mlianza hapa Tunduma, mmeenda mpaka Songwe, Ileje, Mbozi, lakini mmeenda mbali zaidi kwenye mikoa mingine ya jirani, Sumbawanga, Ruvuma. Si jambo la kawaida hata kidogo. Lakini pia mmekuwa waaminifu kwa sababu mnajitambua. Mlikopa kiasi, mkafanya kazi, mkarudi tena, mkawezeshwa. Lakini mkaenda mbali zaidi. Mlikuwa hamna mitambo, leo mna mitambo yenu kwa ajili ya kazi zenu. Mmetuonyesha mtambo mkubwa wa kuprinti ramani wenye thamani ya shilingi milioni 12, na mmesema kabla mjapata huo mtambo mlikuwa mna printi ramani za wateja wenu Dar es Salaam. Ndio maana hata wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa hakuna aliyeongea jambo lolote. Kwa lugha nyingine ile ya Kinyakyusa, wako certified na kazi mnayoifanya hapa Tunduma. Hongereni sana. Rai yangu kwenu, msibweteke, endeleeni kuwa wabunifu, endeleeni kupanua masoko, na mnaweza kufanya hivyo kwa kuongeza nguvu ya kutoa elimu kwa wananchi wetu ambao bado hawajajua umuhimu wa kurasimisha ardhi zao. Lakini pili, kwa kuendelea kufanya kazi na serikali kwa karibu kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi mtendaji. Fedha zipo na nyewe mnajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiamini kabisa kwamba vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa letu, asilimia zaidi ya 65 kupitia sensa iliyofanywa mwaka 2022 imeonyesha wazi kwamba vijana ni wengi. Ameendelea kutoa mikopo mbalimbali kwenye sekta mbalimbali, lakini pia kupitia hii mikopo mlioipata ya hizi asilimia za vijana, kina mama pamoja na walemavu, mkiendelea kuwa karibu na serikali, mkaendelea kuwa waaminifu, mnapokopa mnarejesha kwa wakati. Na mimi nataka niwaambie, sio tu nyie wa vikundi, hata watu binafsi, kama utafanya biashara, kama utaanzisha mradi wowote bila kukopa kibiashara, utafanyia biashara tumbo, maisha yataenda, lakini hutaendelea. Atakayeendelea ni yule anayekopa, lakini pia wakati huo huo anaweka nidhamu kwenye matumizi ya fedha kulingana na mipango yake kwenye mradi ambao ameukopea fedha. Kwa kufanya hivyo, mtaweza kufanya marejesho kwa wakati, lakini mtaendelea kukopa na kuendelea kupanua mradi wenu huu ambao utaendelea kuwanufaisha na vijana wengine wa maeneo haya, lakini pia na wa mkoa wetu, hata kule kwangu Songwe.